Unajisikia vibaya? Ah? Makrina mwanangu, kila siku nakwambia huwa unalala na chandarua. Aya, hiyo sijui malaria, sijui UTI, hata sielewi.
Sije malaria, sije UTI. Mama, hivi mke wangu kusoma huwezi kusoma hata picha huoni? Si mimba hiyo? Mke wangu huyo mtoto ana mimba. Sasa kichefuchefu gani ambacho kilichomkuta akasema kwamba kichefuchefu kikimkuta baka sema baba kuna kitu amekula. Wewe kile mko jana?
Pilau.
Pilau na nyama. Ah, safi sana mwanangu. Na asubuhi umekula asubuhi?
Chai ya maziwa na mayai.
Chai ya maziwa na mayai. Ah, alhamdulillah. Wewe Mwenyezi Mungu wewe, umenipatia familia yangu naijali vizuri kabisa kiasi kunipa riziki. Yaani mwanangu, my daughter, in the morning unaamka tu unakunywa chai ya maziwa na mayai. Kuna familia nyingine hivyo mama wanavitafuta kwa tochi. Hawavipati. Eh? Watu ukiamka asubuhi tu wanakula viporo, tena viporo sio vya wali, vya ugali. Wanakula viporo mpaka unafikia hatua siku nyingine wakiamka asubuhi wanakuta viporo vile masufuria hayaoni. Masufuria hayajificha. Mara kila siku wanakwanguliwa na kwanguliwa kwalu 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 kwalu. Haya sawa, tuachane na hayo. Mwanangu, majuzi nimekuja na kuku hapa. Kuku amekufa. Nimemkuta kuku amekufa kwa katikati ya barabara, sijui kafaa sio nini, mimi sikujali. Nimemleta kuku hapa, nimemkata kichwa, hana hata damu. Nimekupa wewe hapa. Wewe hapo umeenda kumnyonyoa, umenyoa vizuri, ukampika ukala. Kiasi ukitoka jikoni umedokoa, kidokoa umedokoa. Mmoja si kichefuchefu. Utakuwa na mimba wewe.
Unajua mzee Mswahili sana. Hmm? Umempima mtoto kajua ana mimba. Makrina, hebu tuende ndani mwanangu.
Ndiye na mfumako yenye maneno potofu. Mtetee. Na hospitali siji kumuona. Wewe kumtetea hapo? Kibenge zangu bao.
Makusi, mwanangu. Subiri kwanza.
Hani tena? Nimekaa ndani tumelala wote tumeamka wote, naondoka natoka nje tena. Makurusi, makurusi, kipele.
Mume wangu. Hapa bwana kuna jambo zito. Yaani kuna swala zito.
Swala gani tena? Na jambo gani zito hilo?
Ni kuhusiana na mtoto wetu. Makrina ni mjamzito.
Ana mimba? Ah, kwa hiyo sasa wewe unaniambia mimi nifanyaje? Nimtafutie jina au nimtafutie mbuzi saba 40?
Asa na maana.